Nina shuhuda toka nimehamia hapa mwaka 2019.
Ndio.
Tulihamishwa kikazi hapa. Nilivyokuja nikaletwa katika kanisa ina Sofia. Wanamuita jina lingine Kido.
Wanamuita nani? Kido.
Kido. Sofia upo au katoka hapo?
Kido, Kido, Kidoti.
Sofia ndo aloleta hapa, mimi ni shangazi yake.
Sofia ndo alimleta hapa.
Kwa toka nimekuja kwenye hili kanisa, kwa kweli Mungu amenitendea mambo mengi sana, lakini sikuweza kuja kushuhudia hapa mbele. Kwanza nikapandishwa vyeo mara tatu mfululizo kwenye hili kanisa.
Makofi kwa Mungu wa chemichemi za uzima. Yaani mama umepandishwa vyeo mara tatu. Maana ngoja sikilizeni wale ambao hawajui.
Mara tatu.
Yaani mara tatu.
Pili.
Ngoja ngoja. Mara ya kwanza ukapandishwa. Halafu ukapandishwa tena mara ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwa 2022 baada ya mkesha ule wa 2019 kujia Naenda kazini na kule nimepandishwa cheo peke yangu wizara nzima.
Akapandishwa cheo. Peke yake kapandishwa cheo.
Baada hapo mwaka ukufika nikapandishwa tena cheo.
Akapandishwa mara ya pili.
Sijakaa sana tena.
Mara ya tatu. Makofi kwa Bwana Yesu. Yaani jamani.
Cheo cha tatu ambacho nipandishwa, huwezi kupandishwa mpaka uende kozi. Lakini mimi ile kozi ile sikwenda.
Hukwenda.
Wenzangu wakati wanaenda kupiga kozi kule ila wavae vyeo kabla hawajamaliza wao ile kozi, mimi nibaki huku nikapanda cheo.
Ukapanda cheo. Oh! Huyo ni Mungu wa chemichemi za uzima.
Baada ya hapo kuna nyumba nimeijenga, kwa kweli mimi nasema ni muujiza. Katika kuandika maombi ambayo tunaona kwenye kapu hapa mbele.
Kwenye kapu hapa ndio.
Nimejenga na ishangaa.
Tunaishangaa.
Nina uwezo wa kuandika ile nyumba chemichemi za uzima.
Makofi jamani. Nataandika chemi. Yaani unajua umeshawahi kujenga nyumba wafu mwenyewe unaishangaa. Yaani unajenga huku unafanya nini?
Yaani nashangaa, naangalia, yaani nashangaa.
Unaishangaa.
Zaidi ya yote namshukuru sana Mungu. Sijajua kama Jumapili ijayo nitapata nafasi au vipi, lakini nitaomba hata Jumapili ya misa ya kwanza nije nitoe japo shukrani, kwa sababu unastaafu narudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja hapa naona nisije nikapata nafasi ya kuongea na nyinyi kwenye misa ya pili, kwa sababu itakuwa ni siku pia ya sherehe ya kwangu.
Ndio.
Wanafanya sherehe za kuniaga, narudi Dar es Salaam.
Amina.
Lakini bado Dodoma ni nyumbani kwa sababu bado na familia kina Kido na wengi tu.
Amina.
Tena hata Kido akiolewa nadhani ndo shangazi wa kupokea.